Kamati ya afya ya bunge la kitaifa imeanza ziara katika kaunti ya Uasin Gishu leo kufanya uchunguzi kuhusu sakata ya biashara ya figo katika kaunti hiyo. Wasimamizi wa hospitali za St. Luke's, Oaktree na hospitali ya kitaifa ya mafunzo na rufaa ya Moi walikanusha madai ya kuhusika kwenye sakata hiyo, wakisema rekodi zao ni safi. Kamati hiyo inaendelea kusikiliza maoni ama kukusanya maoni kutoka kwa hospitali hizo na baadaye kuzuru hospitali ya Mediheal ya aliyekuwa mbunge wa Kesses Swarap Mishra ambayo iko katika ama katikati ya uchunguzi huu.
Themselves, but the patients are ours. So when a patient comes, like if any of you needs a kidney transplant now and you come to Oaktree and you are our patient, we will prepare you, and then we normally send them to either of two places. As much as we've said St. Luke's, we always give our patients three options. We tell them you can go to our preferred option, which is St. Luke's. Option number two for them is MTRH, and option number three is if they prefer, they can consider India.
One of the key challenges that we have is that once you have the patients come here, if there was anything that happened outside there, you wouldn't know. We wouldn't really know. We cannot tell. If there was anything that happened outside there, we cannot tell, because at the level of the hospital, all we do is admit the patient, help them, and then they go home.